Jopo la wanasheria 10 wa kujitegemea likiongozwa na mwanasheria Juma Nassor linatazamia kuiomba mahakama kuwaruhusu kuendesha kesi binafsi au kumwamuru DPP kuwafungulia mashtaka watu wanaotumia lugha za matusi na ubaguzi katika mjadala kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na Dubai kuhusu uendeshwaji wa bandari ya Dar es Salaam. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mwanasheria wa kujitegemea Salim Abubakar wakati akizungumza kuhusu maeneo mbalimbali ya makubaliano baina ya nchi hizo mbili katika ushirikiano wa bandari, ambapo wamesema uamuzi huo wataufanya kutokana na uzalendo walionao kwa taifa lao. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, hii ni Wasafi Digital na mimi ni Hamisi Mguta.
Raia yoyote anayo haki ya kuarrest, yani kumkamata mtu ambaye anaonekana kutenda kosa. Sasa tumejiwekea utaratibu pamoja na sheria hiyo kuruhusu, lakini utaratibu wetu ni kwamba kwa makosa ya jinai anakuwepo mlalamikaji, anapeleka taarifa zake polisi na polisi wanafanya kazi. Lakini sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai inatambua haki ya private prosecution. Yaani tutakapoona kwamba vile vyombo ambavyo vimepewa jukumu la kuwa prosecute watu ambao wanahatarisha amani, wanatukana, sisi tunaweza kuchukua jukumu la kuiomba mahakama ituruhusu tuendeshe hizo kesi binafsi. Ni jambo linawezekana kabisa. Lakini pia kwenye judicial review tunaweza kufungua kesi kuiomba mahakama imwamuru DPP awafungulie mashtaka watu wanaotumia lugha za matusi. Kwa hiyo tunavyoenda huko mbele, kwa uzalendo wetu tutafikiria mojawapo ya hizo na kuzitumia kwa mujibu wa sheria.
Akizungumza kuhusu makubaliano hayo, mwanasheria wa kujitegemea Yahya Njama amewataka watu wote kuacha kuingiza siasa na ubaguzi wa aina yoyote katika swala hilo na kuwataka kuwasilisha hoja mbadala pindi wanapodhani uwekezaji huo hauna manufaa kwa taifa.
Kuingiza haya mambo ya fedheha, kuingiza siasa, kuingiza ubaguzi wa aina yoyote ile, kama ubaguzi wa kidini, ubaguzi wa kikabila, kama kusema Waarabu wanaletwa, haya yote hayana maana yoyote. Kungekuwa na tofauti gani kama angekuwa mwekezaji anayekuja ni mzungu au ni Mchina au ni mwingine? Alikuwa hapo mwekezaji Mchina, hatukusikia hizi kelele. Sasa kwa nini anapokuja mwekezaji Mwarabu inakuwa ni issue? Kwa hiyo haya mambo ya ubaguzi wa namna hii kwa kweli sio chanya na hayasaidii nchi. Tuliangalia hili jambo katika uhalisia wake kwa manufaa yake ya kiuchumi. Tukiona kwamba uwekezaji huu hauna manufaa kwa taifa, tuzungumze zile hoja ambazo zinadhihirisha kwamba hauna manufaa kwa taifa, lakini tusizungumzie mambo ya ukabila na udini na ubaguzi wa namna nyingine, pamoja na kuingiza siasa kwenye jambo hili. Hili jambo si la kisiasa, ni jambo la kiuchumi.
DP World inaendesha bandari zaidi ya 70 duniani, tena kwa mafanikio, na hapaja kuwepo na mgogoro wa kidiplomasia kati ya Dubai na UAE katika uendeshaji wa bandari hizo, kama ambavyo itakuja kuendesha bandari zetu. Kwa nini sasa ionekane ni shida kwa makubaliano hayo kuendesha bandari ya Dar es Salaam kwa DP World kutoka Dubai? Kuna suala la umiliki wa ardhi. Ndugu zangu, katika eneo lingine ambalo kwa makusudi kabisa jamii inaelekea kupotoshwa ni suala la umiliki wa ardhi katika mkataba huu. Hapa pamekuwepo na upotoshaji wa makusudi sana kwamba DP World itakuja na itamiliki ardhi ya Tanzania kwa kununua. Hapa ndipo wapingaji wanasema ardhi yetu imeuzwa. Nataka mfahamu ya kwamba kwa mujibu wa sheria ya bandari, sheria namba 17 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, mwenye haki ya kumiliki ardhi na maeneo ya bandari ni TPA,